Wanapoteza fahamu. Labda umwambie wazee hao ndo atakumbuka. Ukitaka kumwamsha unamwamsha kwa staili hiyo hapo. Watu wanaubuya unga. Sasa na watu wa peponi watakuwa kama wabuya unga kwa uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watapoteza fahamu Sheikh. Alafu Mwenyezi Mungu atawaacha kidogo. Alafu atawaambia ya ibadi irfa'u ru'usakum, waja wangu sasa nyanyueni vichwa vyenu. Kisha warudishia akili, wanakuwa timamu tena, kila wakiangalia waoni kitu. Halafu watu wa peponi watakuwa kama watu waliorogwa, yaani wao hawataki chochote, wanataka Ijumaa ije haraka wamwone Mungu tu, maana hakuna starehe kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone Mungu. Ndio maana Mtume akafundisha dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari, alafu warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim, uturuzuku kutizama sura yako takatifu. Mungu ataonekana. Na watu wa motoni pia watamwona Mungu, lakini kwa staili ya ajabu. Wataona maajabu ambayo yanakera akili kuliko moto wenyewe. Sijui mnanielewa watukufu wa Islamu? Na kumwona Mungu manake watu wengine wanasema Mungu ataonekana, wanajua labda pengine ana maumbile. Tuseme subhanallah, subhanallah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Watayaona maajabu tu ya Mungu. Mungu huwezi kumwona, ukimwona utayayuka, utakuwa kama Nabiullahi Musa. Yeye alitaka kumwona Mungu. Hayo mambwembwe aliyoyaona hapo, hizo mbwembwe manake za kudura ya Mungu, hiyo nuru namna ilivyokuwa inavunja vunja ule mlima. Nabii Musa kazimia mwenyewe. Nabii Musa kidume kuliko mimi na wewe, lakini alizimia hapo hapo. Akamwambia tubtu ilaika, tubtu ilaika, basi bwana nimetubu, sitaki tena kukuona. Mungu anastahili nyingi kwa sababu hana mfano Sheikh. Hata watu wa peponi ukiwauliza ehe, mmemwona yukoje, hawawezi kukwambia, maana hawafanani na chochote. Nyinyi mtaona maajabu maajabu yake, lakini matamu mno. Allah atujalie tukayaone maajabu yake.